Mimi Jasmini Makope nimesimama hapa katikati ya njia panda. Naomba wewe nazi ukivunjwa unasambaratika vipande vipande, na nataka ile ndoa isambaratike vipande vipande. Nataka nikirudi nyumbani yule mwanamke nisimkute. Na wewe njia panda, mmoja kaelekea huku, mmoja kaelekea huku, kwa maana mmepishana. Nataka mume wangu na yule Cheusi Mangala wapishane tena, nikifika ni wakute wamefarakana kabisa. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani, naomba kila anayeomba dua ndani ya mwezi huu anakubaliwa na anapokelewa dua lake. Na mimi naomba mume wangu amwache yule mwanamke, sitaki hata kumuona na sitaki kuiona hii ndoa.
Habari za asubuhi mke wangu.
Salama.
Ehe, mwamko.
Hivyo hivyo tu, hakuchi kuna kucha.
Sawa. Mimi natoka mara moja. Kuna sehemu naenda hapo.
Na maongezi na wewe. Hivyo mwanaume una akili timamu wewe? Mimi nimekuita hapa nimekuambia mume wangu nina maongezi na wewe. Wewe unaanza kujichunguliza huko ndani kwamba huyo mwanamke anakukataza usiongee na mimi. Au mimi umeniona mchepuko wako kwamba unamuogopa mkeo, huyo malikia wako mweusi asoga katakata, mimi mchepuko, si ndio? Sina haki mimi ya kukusimamisha hapa kuongea na wewe. Eh? Kwani mwanaume una matatizo gani wewe? Mimi nashindwa kukuelewa kabisa, yani sikuelewi. Kwanza usiku kucha mnanifanya silali. Ikiwa zamu ya kwangu, bwana wewe ukiingia ndani unakoroma kama tembo. Utasema jitu limekimbizwa kuna majambazi, sasa limefika ndani limechoka, kazi ni kukoroma tu. Ikiwa zamu ya Cheusi, ukiingia ndani kazi ni vicheko tu. Kwa usiku kucha mnaninyima usingizi kwa sababu gani? Kazi kutekenyana tu. Na kwa nini ukiwa kwangu mimi unitekenyi? Au unaona mimi sina haki ya kutekenywa? Kwa nini mimi sitaki kucheka cheka usiku ili na yeye nimrushe roho? Kwa nini ukikaa huko unanirusha roho mimi kwa sababu gani? Sina haki mimi eh? Umenitoa polini?
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Na yote uliyoyazungumza upo sahihi. Ila kama nilivyokuambia, nimetoka hapa kuna sehemu naelekea. Naomba uniruhusu niende. Nitakaporudi tutakaa, tutazungumza, tutayajenga, tutayabaragaza, naamini kila kitu kitaenda sawa.
Aha, kumekucha eh? Sasa vinaanza kufuatwa vipleti, vifuko mama. Ikiwa zamu ya bi mdogo vifuko vinapishana kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Lakini ikiwa zamu yangu mimi ulete hata mfuko mmoja. Mimi sina mdomo wa kula. Au unanigeza mimi kenge? Kazi yangu nile majani, si ndio? Sina haki ya kupokea vifuko vyako. Roho inaniuma. Usinione nakaa kimya. Roho inaniuma. Tena sipendi hiyo tabia mme wangu. Umeamua kuoa wake wawili, fanya haki sawa kwa wote. Alafu unajiita sheweshe gani? Hujui haki za ndoa. Watu wanaoa huko wake wanne, wake sita na wanaishi nao vizuri. Wewe wake wawili tu wanakushinda. Alafu mwanamke unataka kumchagua Cheusi wa nini? Mume wangu wewe mweupe, mimi mweupe, tukizaa mtoto wetu beautiful. Haya, umeenda kuleta hicho kiza cha nini?
Yasmini, kama nilivyokuambia mke wangu, naomba niruhusu kwanza niende. Hii mada unaizungumza ni mada kubwa, mada ya kindoa. Acha niende ninapoenda. Nikirudi tutakaa, tutayaweka sawa mke wangu. Halafu unachojisahaulisha mke wangu, mimi ni kuku wako. Nitaenda huko, nitazurura wewe, nitahangaika, nitafanyaje, nitafanya kila kitu huko nje. Lakini mwisho wa siku lazima nitarudi hapa kwako. Nikirudi hapa kwako mama, huo ndo muda ambao tutautumia kukaa, kuzungumza na kuyajenga.
We kuku wangu kuku wa Cheusi.
Mimi kuku wa wote.
Kuku wa wote. Kama kuku wa wote mbona vipleti unaita kwa Cheusi? Alafu kingine, zamu za humu ndani sizielewi. Umesema zamu siku mbili mbili, lakini hii leo ya tatu upo kwa bi mdogo. Oya. Saa ingine naongea na dai haki yangu.
Ila ninavyoamka napiga piga kelele hata majirani zangu huko naona mimi mwanamke nina gubu. Mimi sina gubu, nadai haki yangu. Naomba ili swala ulifanye ulirekebishe. Litakuja lifejitu mundani. Umenielewa eh?
Sawa mke wangu. Ila naomba kwanza niende hii safari yangu, alafu nikirudi tutakaa chini na haya mambo yote tutayazungumza.
Nisikilize, tukiachana na safari. Kwa hiyo hapa ndo ulikuwa unatoka, ndo unaondoka hivyo. Ulishindwa hata kusema niamke humu ndani nikamtakie hali mke wangu. Na maana ungekosa kuniona hapa ndo ilikuwa imeisha hiyo. Hivyo mwanaume ni mwanaume wa aina gani wewe?
Hapa mbona nimeakanyaga hapa? Hii hapa nimeoa mke au nimeoa nani? Spika ya matangazo. Sawa, acha mimi niende, tutazungumza nikirudi.
MD, bora nimekuona kakaangu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Niambie bosi wangu.
Pale nyumbani nilikuwa na uhaba wa maji. Baadaye unaweza ukaniletea madumu mawili.
Bila shaka dada, ulikuwa unahitaji maji matamu au ya chumvi?
Nilikuwa nahitaji maji matamu kwa ajili ya kupikia na kunywa.
Sawa, haina shida, nakuletea pale nyumbani.
Ah, sawa.
Munkwezi. Shehemu. Haya, kumekucha huku bwana. Vipi, kwema, salama?
Heri tu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala barakatuh. Imepanda kwanza?
Naam, shehe wangu imepanda, sio mwenzangu.
Ah, imepanda ndugu yangu. Sasa mimi bwana nimekuja mpaka nyumbani kwako hapa baada ya kukupigia simu yangu na nikaona simu yako haipatikani. Na leo ilikuwa ni lazima nikutane na wewe kwa sababu pale nyumbani si unajua mwezi huu yanahitajika yafanyike maandalizi ya futari. Sasa pale zinahitajika nazi. Na mimi nikasema wewe ndo mkwezi wangu bwana. Sasa nikuagize pale shambani kwangu, nenda kanitungulie nazi 4. Ziangue, ziifue vizuri, alafu mpelekee yule mke wangu mdogo pale. Utakapoenda pale zingatia sana, unajua masuala haya. Hakikisha asijue, asione kama umeingiza chochote pale ndani.
Nikutoe tu hofu shehe wangu, kwa hilo nitalikamilisha.
Tunaelewana vizuri ndugu yangu? Narudia tena, hakikisha hizo nazi zote zipeleke kwa mke mdogo. Mke wangu mkubwa Makope, hakikisha hata asikuone kama umeingia. Yaani ukiingia pale mlangoni ukimuona wewe zuga. Sawa? Hizo nazi zote zipeleke kwa mke wangu mdogo.
Sawa, nikutoe hofu tu.
Natumai utafanya vile ambavyo nimesema.
Naam shehe wangu, Shedafi.
Haya.
Dada, dada.
Abe. Karibu.
Asante. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Maji yetu haya hapa.
Ah.
Asante. Sasa madumu yangu nitayafuata baadaye.
Ah, basi sawa, hamna shida. Dada, Mbona unatumia maji yangu bila idhini yangu? Sheria ya wapi hiyo? Mbona mimi na maji yangu bila ridhaa yangu?
Eti mbona unatumia maji yangu bila idhini yangu? Kwa hiyo wewe mume unataka tushare, ila maji yako unataka utumie peke yako, si ndio? Sikiliza, kama umeamua kushare na mimi, tutashare kila kitu. Tena usiniwekee mipaka. Na ukijiona uwezi, fanya kwenda niachie mume wangu, umenielewa eh? Ha? Wewe mwanamke wa ajabu eh? Nasikiaga tu wanawake weusi hawafai kuolewa, kumbe kweli eh? Maana mna weusi wa ngozi mpaka kwenye roho. Lo, mwanamke una haya wewe. Eti maji yangu. Sasa mimi maji natumia na chochote unifanye. Na kama unajiweza sogea. Una lingine? Ungekuwa hutaki kushare, niachie mume wangu ili tusishare.
Astaghfirullah.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Aise. Sasa mbona hivyo unatembea ukiwa kichwa wazi hivyo? Wewe ni mtoto wa Kiislamu lakini unarubaruba, kichwa kiko wazi, utasema ni kijiji kinahama kijiji kingine. Kuwa na stara, mwanamke nzuri ni yule mwenye stara.
Wifi. Sawa wifi yangu, mimi nimekuelewa. Acha basi mimi niwahi, niliwahi lile balaa langu, maana yule sio mume, lile balaa. Yaani wewe acha tu wifi yangu, naekaeka mwenzio.
Na ni kweli ile ni balaa.
Alafu mimi najiulizaga, nyiwe zangu mnatoboa vipi kwenye hizi ndoa zenu, mnaishi kwa amani eh? Lakini ndoa yangu mimi ina mabalaa, ina misukosuko. Leo likitoka hili, kesho hili, likiamka hili linaingia hili. Yaani wifi yangu nimechoka mimi wewe.
Unajua wifi unanichekesha. Wanaume wote ndo wale wale. Hamnaga mwanaume ambaye anaweza kutulia katika ndoa yake. Hivi unafikiri kaka yako ametulia vipi ndani? Yule nimemtengeneza, nina mtu wangu huyo. Hakika kitu kitu kweli. Asingekuwa hivyo. Wana kushangaa, unashangaa shangaa tu hapa.
We. Kumbe ndio ulichomfanya kakaangu.
Wewe nakushangaa hapo unaongea. Hivi unadhani wanaume wanaweza kutulia? Kwa mimi ninavyomuona, mume wako ana tamaa sana. Ukizubaa tu anakuolea wake sita. Wifi yangu, changamka, jua ndo hili. Mbona mzembe mzembe wewe? Yeye hapo wifi yangu, mcheke kuku mweusi na mwekundu. Mwekundu tunamwaga damu, mweusi tunamziba kila mahala. Kila anapopita kwa barabarani hawezi kumuona mtu mwingine zaidi yako. Upo.
Ifi yangu ulichelewa kunishauri. Sasa kwani usiniambie mapema mpaka kaniolea yule mwanamke mweusi usiku wa giza, usiku wa balaa?
Hivi nafikiri umechelewa. Wewe ukiamua sasa hivi ile ndoa unaivunja kwa mikono yako miwili.
Eh?
Mimi nakuona unashangaa tu hapo na wewe. Ah.
Ai. Yaani kwanza hapo umemwambia mtu. Yaani kama pele limefika kwa mkunaji. Ifi yangu, acha mimi niende nyumbani kwanza. Ukiona mguu umeingia hapa, basi ni moja kwa moja safari.
Usijali wifi, wewe tu.
Kwema.
Kwema.
Shika mzigo wako. Na sisa magendo hizo. Sawa?
Sawa.
Nakuja.
Ndapi?
Tulia, tuongea ndani.
Aya, sawa.
Leta jamani. Shemeji,
Karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam. Kaifa?
Alhamdulillah shemeji. Kwema?
Kwema.
Samahani shemeji. Nilionana na Sheikh Shedafa. Aliniagiza nazi shambani kwake. Lakini kwa taarifa mbaya zaidi, shambani kule madafu tele sasa hivi nazi hadimu. Nimefanikiwa kuzipata nazi mbili tu kwa ajili upikie futari shemeji yangu.
Asante.
Samahani lakini.
Hamna shida.
Aya.
Bye.
Aya, kweli shemeji.
Aya.
Mashallah. Yaani nikwambie tu kweli, mmeo mjinga, tena mjinga kabisa. Amekuja nyumbani kwangu amenipa maagizo niende shambani kwake niende kununua kutungua nazi 4, afu zote niende kumpa bi mdogo. Nikasema we, nimwache kipenzi changu. Sinaga unyonge huo. Nikasema nichague kubwa kubwa nikuletee wewe, malikia wangu.
Yaani mimi ndo maana nakupenda mpenzi wangu. Unajua nakupenda mpaka naumwa. Alafu huyu shetani mwanaume ana roho mbaya huyu, mimi hata sijajua maana kwa wake wawili. Yaani kila kitu ya bi mdogo. Kwa hiyo nazi zote nne nikakwambia umletee bi mdogo. Ila mimi najua huwezi kunisaliti mpenzi wangu. Kwanza afadhali umekuja. Yaani mwenzio usiku kucha sijalala. Kazi huko tu mtaa wa pili wananirusha roho hatari. Ni miguno tu, miguno tu. Wananifanyia mambo ya makusudi wewe mpenzi wangu. Yaani hapa nipo niko hoi bintabani. Njoo basi.
Jasmine Makope jamani. Si mwezi wa Ramadhani huu. Tumlaani shetani.
Wewe nawe toka lini ukamlani shetani wewe? Aka mwenzangu njoo tufuturu.
Subala heri mpenzi, waonaje hali yako? Sabaha nuri lazizi, hali yangu kama yako. Wawaonaje wazazi, nyumbani utoke hapo.